Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, WonderkidsSoccerAcademy inaendelea kuthibitisha kuwa ndoto halisi huanza mapema na huandaliwa kwa vitendo.
Naitwa Maria Faith Charles Tamba, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Nyangao. Mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu. Michezo ni fursa. Ndoto yangu ni kucheza mpira kwa mafanikio ndani na nje ya Tanzania. Zaidi ni kuja kuisaidia timu yangu ya taifa ya wanawake. Kupitia kipato changu, malengo yangu ni kuja kuisaidia familia yangu, jamii na hasa mtoto wa kike.
Allez, hop, ya, allez, hop, ya. Very good. Safi sana. Yes. Hop, ya. Hop. Tunakwenda ndani. Allez. Tak, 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 tak. Ingia. Hop, tak, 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 tak. Kamata go. Twende, twende. Dribble, dribble, mbio, mbio, mbio. Allez, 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 allez. Stop. Hop, pass. Kawa. Allez. Twende ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Allez, ya mwisho. Hop, ya.
Watoto hawa wanawakilisha vipaji vya watoto wengi hapa mkoani Lindi, lakini na Tanzania kwa ujumla, wenye ndoto kubwa za kuja kucheza soka la kulipwa ambalo leo hii ni fursa kubwa kwa wachezaji na jamii ambayo imewazunguka. Azam TV inafunga safari umbali wa kilomita 601 kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka hapa wilayani Ruangwa kuja kujionea vipaji rukuki katika akademi ya Wonder Kids ambayo inajihusisha na mpira wa miguu. Naam, na hapa sasa tunakutana na mwalimu Mwinyi Zahera, papa wa ball bo, ambapo tutasikia kwa undani ni kwa namna gani wanamwagilia na kuweka mbolea mbegu walioipanda kupitia kwa watoto hawa. Da, hebu jiulize, kutoka katika uwanja huu hadi kwenye akademi, lakini baadaye eti mpaka soka la kulipwa. Anyway, Mwinyi Zahera, hebu tueleze mnapataje vipaji hivi?
Bon, utaratibu tunatumia ni ya kwanza kwenda mashuleni. Mfano kuna muda tulifanya hapa Ruangwa hapa. Shule karibu 12. Shule 12 yenye iliitwa pale Majaliwa Stadium. Okay? Na mashule hayo walileta watoto, tuliwaambia walete watoto kuanzia miaka 7, 8 mpaka miaka 15, 16. Okay? Na walicheza wiki mzima, siku mbili. Wanacheza, tunaangalia watoto, tunaangalia vipaji. Na kuna muda mwingine napita pita tu kwa njiani watoto wakacheza, naangalia shuleni, na pale tunachukua chukua vipaji wenyewe tuna wa propose kwa kuya kujiandikisha ku academy.
Kocha, mimi ninavyojua kuwafundisha watoto kucheza mpira, kwanza sio kucheza ile tuseme tu kama ni sijui tuseme kwamba wanajifurahisha, maana utaona hata wakati mwingine mpira ukipigwa wachezaji wote wanakwenda kukimbilia ule mpira. Hii inakuia vigumu kiasi gani kuweza kugundua kipaji hicho?
Sasa kama orange iko na mpira, wangapi wataenda pembeni yake?
Moja.
Moja. Okay? Sitaki kuona nyi wote kwenda kule. Na wenyewe wa orange wengine naona wanaenda kutafuta kucheza mpira pale. Hawezi enda pale kumnyang'anya mwenzako mpira. Sawa? Na njano tunaenda huyu Moja.
moja.
Basi nataka nione moja, wengine wote wasogee pembeni waombe mpira. Ale twende, go. Yeah. Bon, kwa kuvumbua kipaji ni bon, sijue kama ni rahisi kwa watu wote, memie kwangu kipaji kabisa iko sa vile nali sio kama nalijifunza me ila ingine nalizaliwa nayo. Okay? Kwa kuona kabisa huyu
kipaji anacho,
huyu ni mchezaji cha kuzaliwa nacho. Okay? Ile ni rahisi, naona mwenyewe, sijue ni sumuliziaje me ila naona tu hata kama wanacheza 10, 100 fasi moja, wanakimbilia mpira moja wote bu, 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 bu. Me kipaji wakati itagusa mpira ni moja kwa moja inaonekana, na kwangu mimi ni rahisi sana.
Kwa hiyo kocha, kwa staili unataka kutuambia kwa hawa watoto, hata wewe ukikuta Anacheza kwa kutumia makopo, labda anapiga kopo au anacheza kwa kutumia mawe. Kwako wewe ni kipaji na unakionaje?
Bon, ni kipaji sababu kuna vitu vyenyewe vinaonesha kabisa huyu ana kitu fulani. Okay? Nadhani kama ile kitu fulani ndio inaitwa kipaji. Sawa? Na wakati tulishaona ile kitu fulani ni moja kwa moja unaweza kusema huyu anaweza kuwa na njia moja nzuri sana akafanya mazoezi sasa ya kuboresha ile kipaji yake. Na ile inatokea tena kuwa iko sawa vile mfano nakamata kwa wachezaji wa tunapita sehemu mbalimbali, una wachezaji wa 17 under 20, wenyewe wakati wana train unaona moja kwa moja kama huyu ana kitu fulani.